Mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV na hii ni Sports Battle, na mbele ya kamera si mwingine ni Lauzinho. Moja kati ya mechi ambayo inaenda kupigwa ni Yanga na Namungo. Lauzinho, mambo vipi?
Safi tu, fresh kabisa.
Ukiutazama mchezo huu ambao Yanga anaenda kuwa mgeni kwa Namungo, moja kati ya mechi ambayo inaangaliwa kuja kuwa mechi ngumu sana kutokana na historia yao ambayo wanazo. Yanga aliye kupata matokeo kule mwaka jana kwa msimu uliomalizika, lakini ilikuwa ni goli ambalo lilileta mashaka mengi sana. Unazungumzaje mchezo huu?
Mchezo ni mgumu sana kwa sababu ukiangalia Yanga msimu ulioisha alipata matokeo kwa hali ngumu na matokeo yenyewe yalileta sintofahamu kubwa sana. Ukiangalia katika record zile, Namungo alimsumbua sana Young Africa na Yanga alichomoa, sio kama alipata, alichomoa dakika za mwisho na kupata tuta ambalo lililosababisha refa kufungiwa mechi 3 na faini ya milioni 1. Kwa hiyo Yanga wakienda kwa msimu huu, wakienda huko Ruangwa, wao wasitegemee kwamba wataikuta ile Namungo ambayo ya msimu ule. Namungo imebadilika na Namungo imejizatiti kupata pointi 3. Ukiangalia Yanga waende kwa discipline na Namungo pia wenyewe wataingia kwa discipline kuheshimu Yanga, kwa sababu Yanga anapata matokeo mazuri na ana quality ya wachezaji wazuri. Kwa hiyo anachokifanya Namungo ni kufanyaje? Kuleta heshima katika uwanja wake wa Ruangwa ambao ni uwanja ambao haujafungwa tangu uanze kufunguliwa.
Ukiangalia sasa hivi Namungo sio wabaya, wako vizuri, wanafanya vizuri kwenye ligi. Ukiangalia na Yanga wanaongoza ligi. Mechi ya mwisho ambayo Yanga alicheza ugenini, alicheza dhidi ya Ihefu, alitoka kupoteza ugenini. Mechi hii wapo ambao wanaitazama kwamba Yanga pengine anaweza kwenda kupoteza tena mechi nyingine ugenini kutokana na uwezo na ubora ambao wako nao Namungo kwa sasa hivi.
Ya, yote yanawezekana kwa sababu mpira unadunda. Mpira sio mmoja, mpira unadunda na mpira ni mchezo ambao hautabiriki. Yanga wao wakienda wasipoenda na discipline wakawachukulia poa Namungo, kitakachowakuta kitawasababishia yani kwamba watoke katika morali na katika mbio za ubingwa, kwa sababu hapo atakapofungwa naye Simba itakuwa yuko karibu tena, itakuwa sio pointi 4 tena, ni pointi 2, pointi 1 sikosei, umeona? Kwa hiyo sasa wao wanachotakiwa kufanya ni kwamba kuenda kutafuta matokeo na Namungo nao pia wao wamejipanga, wao wafanyaje wapate matokeo, kwa sababu wao Yanga walienda na hisi naweza nikasema hakuwaheshimu ihefu. Ndio maana kilichotokea kile wakafungwa goli 2-1, wenyewe wakaduana wakashangaa. Kwa hiyo wasipoenda na discipline wanaweza kaadhibiwa na Namungo, na Namungo naye hatutaka unyonge wa kwamba uwanjani kwangu mimi nifungwe tena na Yanga, kwa sababu msimu ule nilitoka nao draw, msimu huu mimi nataka alama 3 zote.
Kila ukiangalia na ukiangalia kikosi cha Yanga, inasemekana kuna baadhi muhimu ya wachezaji watakosa mchezo huo. Yanga kukosa wachezaji wake muhimu kwenye mchezo dhidi ya Namungo inaweza ikawa tatizo.
Tatizo linaweza ikawepo kwa sababu kama ukikosa clip nini key players itakupa shida, kwa sababu kama nilivyorudia kusema kwamba Namungo wana squad nzuri, Yanga pia ana squad nzuri, lakini ndapo wakiwakosa wachezaji muhimu kidogo mechi itakuwepo ni nzuri, lakini itakuwa na ladha sana, kwa sababu upande mmoja utaegemewa. Lakini kitu kizuri kinachoofa Yanga ni kwamba ana kikosi kipana. Japokuwa hata kama fulani hawapo, wengine wataweza kufanya shughuli, kujituma na morali wanayo kutokana na mechi ya juzi wameshinda, wanaweza kufanya kitu. Hiyo inaweza sio sababu kubwa.
Sio sababu kubwa.
Ndio.
Mechi ambayo imetoka kumalizika kwa Mkapa siku chache zilizopita walishinda, lakini ilikuwa ni goli ambalo lilikuwa linaonekana ilikuwa ni mechi ngumu pia. Wapo ambao wanaamini kama Yanga upepo wao unaenda kukata sasa baada ya hizi mechi mbili ambazo wamecheza ugenini na hii moja ambayo wamecheza kwa Mkapa. Ukiangalia Yanga unaitazamaje? Unbeaten mechi 49 zitakuwa zimewachosha na ndio maana sasa hivi upepo kama unaenda kukata hivi.
Zile mechi 49 unbeaten hiyo haihesabiki kwamba msimu huu ndo alicheza mechi 49. Hizo zinahesabika tangu mwaka juzi huko. Kwa hiyo yani kitu wao walichokutana nacho juzi kwamba Tanzania Prison katika michezo 6 kabla ile michezo wa juzi kucheza sijui. Yaani katika mechi 6 Yanga alishinda mechi hiyo. Mechi zote alidraw. Ni timu ambayo unaona katika zile namba ni timu ambayo inawasumbua sana Yanga. Si taifa si kwao. Kwa hiyo Yanga yeye alipata matokeo yale, ana lazima shangilie. Kwa sababu katika mechi 7 tunaweza tukasema ndo kashinda mechi ya pili.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni Prison ni timu nzuri, na Prison akiamua kupaki basi anapaki kweli. Unavyoona pia Simba alicheza na Prison, Simba alipata matokeo dakika za mwisho. Jonas Gerard Mkude alipata matokeo hivyo hivyo kutokana wale jamaa walipaki basi na wakawakosa kosa pia Simba, ndipo wakapata nini goli la mwisho. Kwa hiyo ndio kilichotokea juzi. Walipiga sana Yanga, walikosa sana magoli, lakini ndio wakapata goli dakika ya mwisho. Umeona? Kwa hiyo mechi ilikuwa tafu, mechi ilikuwa ngumu. Sio kama labda kwenye upande wa Yanga kwamba labda upepo ulikata, no. Ni kwamba wale wapinzani akikutana nao kila siku, Yanga awe bora vipi, lazima atasumbuliwa na Tanzania Prison.
Lazima atasumbuliwa na Tanzania Prison.